Ati alilala? Alilala wapi? Hapa kwa barabara? Sasa asalala, mulimuona akiwa amelala kwa barabara na ndiye ati anataka kazi.
Mbona Ruto ameita Raila my brother? Angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga, tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother, kwa sababu
Basi Mombasa hamjambo? Mombasa assalamu alaikum. Mombasa, Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimie hivyo Mombasa nione. Harambee. Nawauliza Mombasa, mumeamua ama bado? Mombasa mmeamua ama bado? Ni kuzimia ama ni Kenya kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya kwanza? Hebu nione wana wanasema Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Hey, ala, na mumefurika kufurika eh? Kwanza wacha mimi nichukue nafasi hii watu wa Pwani ni kumwaga damu sijui lini 2017. Mimi nimemwambia Bwana Kitendawili, mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea. Mimi nitaangalia wewe macho kwa macho. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na nimemwambia Bwana Kitendawili, safari hii hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna mambo ya tibi mtialala. Tukimalizana na wewe unaenda nyumbani polepole. Na ukihitaji usaidizi tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tuweke kitendawili buga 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 mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Karuri? Mko tayari kwa hiyo kazi? Hebu nione wala anasema tuko tayari.
Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni visingizio. Njama yao ni kuleta maandamano ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike, sijui kwa njia gani. And I will not allow them. They will not. And I want to tell my friends, please, for the avoidance of doubt, there will be no demonstration to destroy people's property. There will be no demonstration to cause chaos. There will be no demonstration to stop people from going to work or our children from going to school. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare, ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni. And I want to say, for the avoidance of doubt, I have lived through many threats, blackmail, and intimidation. So nobody is going to threaten me or blackmail me to do the things they want. I will do the things the people of Kenya want. Many of my good brothers have already positioned themselves and their families in positions. Let them give me an opportunity to try and secure jobs for the rest of Kenyans who are not members of their families. Tafadhali, please.
Tusaidiane, si ndio? Sasa nyinyi waungwana, si tuheshimiane kidogo? Nyinyi mumepanga mambo yenu, mumepanga mambo ya familia zenu, ndugu zenu, dada zenu, watoto wenu, alafu mnataka
My good friend, the president himself, has said that the people who have been working with him, the people who are assigned my responsibilities, the people who advised the president for the last 5 years, the president himself has told us they have failed him.
Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana?